Licha ya kuwepo hali ya hatihati kimataifa, bandari ya Mombasa imerekodi ukuaji mkubwa mwaka 2023. Hii ilikuwa kauli yake mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari humu nchini Captain William Ruto kwenye hafla ya ukaguzi utendaji kazi wa bandari humu nchini mwaka 2023. Shughuli hii ilifanyika katika makao makuu ya mamlaka hiyo hapa jijini Mombasa. Bandari ya Mombasa ilirekodi ongezeko la asilimia 6.2 kwenye jumla ya shehena za mizigo zinazopakiwa na kupakuliwa na kufikia jumla ya milioni 35.98 vipimo vya metric tons ikilinganishwa na mwaka 2022. Idadi ya meli zilizotia nanga bandarini iliongezeka hadi jumla ya meli 1835 katika mwaka 2023 kutoka meli 1561 mwaka 2022. Vipimo vya mtiririko wa kontena kutoka nchi kavu hadi njia za usafiri wa baharini kwenye vipimo vya futi 20 almaarufu TEUs pia vilirekodi ukuaji wa asilimia 11.9, hivyo kufikisha jumla ya milioni 1.62 TEUs katika mwaka 2023 ikilinganishwa na milioni 1.45 katika mwaka wa 2022, huku mwaka huu lengo likiwa zaidi ya milioni 1.8.
I want to emphasize here that in the previous year we had only attained a growth of 1%. So you can imagine a growth from 1% to 12%. We are targeting this year to reach about 1.8 million TEUs, or not if anything, 2 million TEUs.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini Captain William Ruto amefichua ukuaji mkubwa wa biashara na mataifa ya Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, akisisitiza hili ni kutokana na juhudi za mamlaka hiyo katika kuimarisha uhusiano mwema kwenye masoko mbalimbali.
I think what we need to understand here is that despite the transit market going down in Uganda, the other ones, the rates also grew up. So that should not be an issue for us, because the market of Uganda, the port of Mombasa handles 94.8% of their imports. So we are doing well on that side. Nchi ya Rwanda wametutembelea hapa, wametembea port yetu hapa Mombasa, wameenda Naivasha na wametuahidi kuwa kuendelea mbele mzigo yao nyingi itakuwa inapitia hapa, na pia DRC mzigo yao imekuwa nyingi ikipitia hapa. Ni ile kuonyesha tu vile sisi tunafanya kazi na vile tunaahidi mteja. Sisi tukikwambia container inachukua makasha inachukua siku 2 au siku 3, sisi tutatimiza hiyo.
Captain Ruto pia alielezea maboresho makubwa sana katika viashirio muhimu vya utendaji kazi kama vile nyakati za kubadilisha meli miongoni mwa vingine.
Several key indicators have improved, notably the cross-vessel turnaround time recorded an improvement from 3.7 days in 2022 to 3.3 days in 2023. The tanker vessel turnaround time improved from 4.8 days in 2022 to 4.4 days in 2023. Container vessel productivity increased from 32.5 moves in 2022 to 38.8 moves per ship per hour at port in 2023. This is a major improvement and we just need to appreciate our team for this. Container vessel turnaround time improved from 2.9 days to an inspiring 2.3 days in the same period. Our target always has been 2.5 days, so we even surpassed our target. Container dwell time reduced from 3.6 days in 2023 from 3.9 days in 2022.
Kulingana na ripoti hiyo, bandari zingine humu nchini pia zilifanya vizuri.
Kisumu Port performance improved significantly by 119% to record 127,745 metric tons in 2023 against 58,290 in 2022. The Lamu Port handled 37,576 metric tons in 2023 against 6,000 539 metric tons in 2022. Meanwhile, the ICD Nairobi handled 332,100,000 TEUs in the year under review against 403,665 registered in 2022. The ICD of Naivasha registered 6,294 in 2023 compared to 7,617 TEUs in 2022.
Fauka ya hayo, Ruto amesema uwekezaji katika upanuzi wa bandari hiyo, vifaa vya kisasa na uboreshaji mifumo umechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha ufanisi na utendaji kazi na utoaji huduma, jambo ambalo limepelekea ongezeko la mapato ya bandari na kushikilia hadhi yake ya kuwa kitovu cha biashara katika eneo zima la Afrika Mashariki na miongoni mwa bandari bora barani Afrika.
Jana tumepokea meli na within 8 hours tumefanya 1250 TEUs in 8 hours. Hiyo utaweza kufanya ukaamua wewe mwenyewe ni ngapi, wakati bandari zingine ziko karibu hapa zinajisukuma. So sisi hatuzungumzi, matendo ndio inajionyesha. The first half of the year been able to post more than 33.7 billion Kenya shillings compared to 27 billion last year. So this one also is a reflection of austerity measures that we have undertaken as KPA and also the throughput that you've seen.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa jijini Mombasa, mimi ni John Vincent.